Naam, ujambo popote pale ulipo ndugu mtazamaji wangu wa makala yangu haya ya Hii ni Kweli, ambapo nakushukuru kwa kuweza kufuatilia video zangu katika makala ya Hii ni Kweli. Kukaribisha, mimi ni Mpuliza Kipenga Anthony Aroshee, na leo nazungumzia kuhusu masuala ya zile mechi za kuchezwa usiku wakati taa zikiwaka katika historia ya mchezo wa soka. Kumbuka kuna baadhi ya mechi ambazo huchezwa usiku katika ligi mbalimbali hapa duniani, na mechi zile zinapochezwa basi zile taa huwa zinawaka usiku, ndio kidogo mashabiki waweze kutazama zile mechi ama mechi inapoendelea taa ikiwaka. Sasa katika historia ya mchezo wa soka kuna mechi ambayo ilichezwa kwa mara ya kwanza taa zikiwaka usiku, na hiyo ndio ilikuwa ni mechi ya kwanza taa kuwaka usiku, mechi ikiendelea. Mechi hii ilichezwa katika uwanja wa Bramall Lane, uwanja ambao unapatikana katika mji wa Sheffield kule nchini England. Mechi hii ilichezwa tarehe 14 mwezi wa Oktoba mwaka wa 1878 na ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Hii mechi ilianza saa 1:30 usiku na ni mechi ambayo ilipangwa na chama cha soka nchi kumradhi, ilikuwa ni chama cha soka cha Sheffield, maana Sheffield walikuwa na chama chao cha soka, kwa hivyo wao walipanga mechi ile kudhihirishia dunia kwamba mechi inaweza kuchezwa usiku taa zikiwaka, jambo ambalo halikuaminika kwamba linaweza kufanyika. Kwa hivyo lilifanyika kwa mara ya kwanza wakati huo tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka wa 1878. Timu ambazo zilicheza mechi ile ilikuwa ni timu ya Blues na Reds, na matokeo ya mechi ile hawa Blues waliofunga Reds mabao 2-0. Kwa hivyo ikawa ni historia, mechi ya kwanza kuchezwa katika historia ya soka taa zikiwaka usiku. Kwa wale ambao walikwenda shule husema under floodlights. Kwa hivyo katika uwanja ule kulikuwa na taa nne, taa nne peke yake ndio zilizowekwa kuweza kuwaka na ziliwekwa katika milingoti ambayo ile milingoti ilikuwa na urefu wa futi 30 kutoka ardhini, na kulikuwa na injini mbili ambapo injini hizi mbili zilikuwa kazi yao ilikuwa ni kusukuma ama kuweka msukumo zile taa ziweze kuwaka, na hizi injini ziliwekwa nyuma ya goli. Kila goli kuliwekwa injini moja nyuma ya goli ndio ziweze kuwashwa zisukume ama zipatie nguvu zile taa nne ziweze kuwaka pale uwanjani. Kwa hivyo hiyo mechi kati ya Blues na Reds ambapo Blues walishinda Reds mabao 2-0 ndio ilikuwa ni mechi ya kwanza katika historia ya mchezo wa soka, mechi kuchezwa usiku taa zikiwaka. Hii ni kweli. Mimi ni Mpuliza Kipenga Anthony Aroshee.